Maumivu yako uliyoyapata jinsi ya kuondokewa na mzee Mohamed Fungafunga. Je, kuna lingine labda unaweza kuwasihi familia ama wasanii wa Bongo Movie?
Si tunawapa tu pole kwenye kipindi hiki kigumu. Basi Mungu awatie nguvu.
Mohamed Fungafunga alikuwa ni mtu wa namna gani kwa upande wako?
Alikuwa kama baba kwa upande wangu. Yeah, kwa hiyo sometimes nikiwa na matatizo yangu namshirikisha.
Alishawahi kukusihi jambo lolote labda ambalo sisi hatulijua?
Sio kimoja, sio vivingi tu.
Ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya na kusema nitamkumbuka sana mzee Jengua?
Ni hiyo kwamba ni wazee wachache sana kwenye industry ambao tulikuwa tunaweza tukawashirikisha vitu vyetu. Kwa hiyo tumepata pigo.
Je, mzee Jengua alikuwa namba ngapi katika wazee kwenye kiwanda cha Bongo Movie ambacho wewe unasema mzee fulani anajua sana kuigiza, hata nikiona kazi yangu lazima mimi nimcast?
Da, I say alikuwa kwenye top 3. Yeah.
Apple Entertainment ishawahi kufanikiwa labda kufanya kazi na mzee Jengua?
Huwezi kuamini, yani ilikuwa nadhani kama sio January, ilikuwa ni February ndo kuna movie ambayo tulikuwa tufanye pamoja na script tayari ipo.
Mlikuwa mshaingia kwenye makubaliano labda mikataba?
Kila kitu. Ana mikataba tulikuwa tujasign lakini alikuwa anajua.
Anajua. Labda kwa ile kufanya replacement yake unaweza labda kumwangalia mzee gani kwa sasa hivi?
I say hamna. Unajua kila mtu ana kitu chake. Yaani kusema mtu akumchukua nafasi yake sijamuona.